Tunataka serikali za kaunti zibuni sera kama zile za taifa, serikali ya kitaifa, so that tuwe na Climate Change Act kwa kila kaunti na vile vile wawe na Climate Change Fund, hazina ya kukabiliana na majanga haya. Tumekuwa tunajiandaa kwa kongamano la saba la ugatuzi kule Makueni, lakini sababu ya COVID-19 hatukuweza kuwa, tulihairisha. Lakini tukasema ya kwamba kabla kongamano hilo tulitaka kila kaunti iwe imepitisha climate change bill. Tulianza na kaunti 16, lakini kufikia mwezi jana kaunti 41 zilikuwa zimepitisha. So kuna hatua kubwa tunapiga, sababu hii sasa inamaanisha kila kaunti imepea swala la climate change kipaumbele na vile vile wameweka pesa za kutosha. So tutaanza kuona improvement kwa mambo ya response. Haitakuwa vile imekuwa hapo mbeleni. So hili ni jambo la kujivunia na vile vile katika mipango yetu ya serikali kuu tumekuwa tunaweka zile mega dams. Hapa ndio tumekuwa na shida kidogo. Project kama ile ya Galana.
Yes.
Wengi walifikiria ni project haikufaulu, lakini ni project ambayo ilifaulu. Ilikuwa lengo kuu ilikuwa ni kuonyesha ya kwamba kule ambako kunaitwa sehemu kame tunaweza tukazalisha vyakula.
Okay.
Ile tunahitaji tu ni maji na teknolojia.
Vyakula, naam.
Na kule Galana tulichukua muda na tukazalisha mahindi kwa hiyo ekari 10,000. Na ile mahindi tulizalisha kule Atea ilikuwa ya high quality kabisa, hata inashinda mahindi ya Kitale. Haikuwa na aflatoxin, quality ilikuwa ya juu, na vile vile production per acre ilikuwa karibu double Kitale. Sasa Wakulima wanazalisha, ukipata magunia 18 kwa ekari una bahati, ama 20.
Kitale.
Lakini Galana tulionyesha unaweza pata hata magunia 25, sababu ya ile teknolojia imetumika kule. Ukiangalia kwa gazeti la jana utaona kuna advertisement kubwa sana inaonyesha mahindi Galana, wako wanauza mahindi kule na wameweka pia kwa soko, lakini nia kubwa ya Galana sio kuzalisha, ilikuwa ni teknolojia na vile vile kufungua karibu ekari milioni 1 ya ardhi ambayo haijatumika tangu tupate uhuru. Na sasa tunataka investors waje waweze kuzalisha, sababu it's not the business of government to do business. Sisi ni kupeana ile environment, conducive environment na infrastructure. Na as we speak tumekamilisha hiyo, tunaenda sasa kiwango cha kuleta investors. Na hao wakija tuweze kuzalisha in 1 million acres, tutakuwa tumecreate a new bread basket kule pwani na tutaweza kupiga njaa marufuku Kenya. Na sio huko tu, ukiangalia sehemu ya Ukambani kwa miaka mingi tangu nyakati za ukoloni na serikali zote zimekuweko, tulikuwa tumepeleka molio kule Ukambani, relief food. Kila mwaka wakati nimekuwa waziri katika hii wizara tumekuwa tunaenda Makueni, Kitui kupeana relief food. Lakini sasa tuna bwawa kubwa tunajenga kule la Thwake. Tumekuwa kule na Mheshimiwa Rais, tulizindua karibu miaka 2 iliyopita. Sasa bwawa hilo linaendelea vizuri sana, iko almost over 50% complete. Miaka ingine ijayo 2, maji yakijaa kwa bwawa hilo, utapata ya kwamba Ukambani will be the new bread basket. Hatutakuwa tunapeleka chakula Ukambani, tutakuwa tunachukua chakula Ukambani tunapeleka Mandera na Wajir, sababu almost 100,000 acres zitawekwa chini ya irrigation. So Ukambani pale imekuwa pali ya molio, itakuwa sasa a food surplus region ambayo italisha Kenya. So ni kati ya yale tunafanya. Ukienda katika area ya Mwea ambako tumekuwa tunategemea mambo ya mchele, badala ya sisi kutoa mchele wetu Pakistan, tuna uwezo kudouble rice production pale Mwea. Na bwawa ambayo tulizindua la Thiba liko almost 50% vile vile. Tunatarajia miaka ingine 2 we will double rice production in Mwea, na vile vile Bunyala irrigation scheme. Tuko na ile Lower Nzoia irrigation project ambayo tunatumia karibu bilioni 5, lakini tukikamilisha tutakuwa tumeweka permanent dikes kuzuia mafuriko, na vile vile maji hayo tutayashika yatazalisha, yata double rice production in Bunyala. Mwisho, katika eneo la Nyando, mafuriko kila mwaka.
Twataka tujenge bwawa la Soin Koru ambalo linaanzishwa sasa. Hilo litaweza ku tame the floods of River Nyando, lakini pia ku double rice production katika eneo la Ahero, West Kano, South West Kano. We will double rice production. Miaka 5 ijayo ama miaka 10 yatea, hatutakuwa tena tunatoa rice kule, tunatoa mchele Pakistan. So haya ndio baadhi ya mambo tukiongea mambo ya Big Four. Mheshimiwa Rais amesema tulenge zaidi mambo ya food security, na haya ndio baadhi ya yale. Ingawa tuna njaa sasa Kenya, tuna uwezo wa kutoa Kenya from the shameful list of food insecure nations of the world.
Naomba muulize waziri, sisi wafugaji wa kuhamahama hatupati usaidizi wowote kutoka kwa serikali. Hatuna chakula kwa wanyama wetu na pia hatuna soko kwa ng'ombe wetu. Serikali itatusaidia vipi?
Asante sana. Kwanza yale nimekuwa nasema juu ya hizi dams tunajenga, tunalenga wafugaji. Sababu wakati huo ukame utapata wengi wamehamia kule Ethiopia. Na wakifika Ethiopia unapata ile jamii ya Merille kidogo tunakuwa na vita, wanaumizwa kule. Wengine wamehamia haswa kaunti za Turkana na Pokot, wamehamia kule Uganda, wameenda hadi kule Kodipo, wameenda Kobebe, na sehemu hizo kuna jamii ya Karamoja. Vile vile wana shida ya maji, uhaba wa maji kule. So watu wetu wakihamia kule unapata kunakuwa na vita. Na ndio sababu tulikuwa na mkataba wa Moroto mwaka uliopita. Tukaenda kule Moroto na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, tukawa na Mheshimiwa Rais Yoweri Museveni, na tukaweka mkataba wa Moroto. Tukasema ile bwawa la Kobebe ambayo Waturkana, Wapokot wengi wamekuwa wanahamia Uganda kupata maji, iligharimu karibu milioni 250 Kenya iweze kujenga mabwawa kama haya eneo la Pokot, eneo la Turkana, ili tusiwe tunakuwa na kuhamahama nchi jirani. Na nina furaha kusema tangu mwaka jana mabwawa tumejenga matatu. Ukienda West Pokot, sehemu ya Kasese, bwawa limekamilika. Wale wa Kenya ambao wako Pokot wangekuwa wanaingia Uganda, sasa tayari wameanza kutumia bwawa hilo. Tutakuwa tunaenda Mheshimiwa Rais huko ku commission hilo bwawa. Ukienda katika Turkana, eneo la Urum, bwawa hilo tumejenga. Ukienda maeneo ya Marsabit, pahala panaitwa Forole, kuna bwawa tumejenga kule. So nataka nimhakikishie kwamba mabwawa kama haya tunaenda kujenga haswa kwa hizi counties ambazo zimeathirika, na tunataka pia counties zenyewe ziweze kutenga pesa kwa miradi kama hii, sababu counties zimepokea pesa nyingi sana na lazima ziweke priority number one iwe maji. Tukiwa na maji ya kutosha, hatutakuwa na hii vita resource based conflict ambayo mwenzetu anasema. Kando na hiyo, pia mambo ya soko, Kenya Meat Commission ilikuwa haifanyi kazi kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais kupitia mpango na jeshi letu wamefufua Kenya Meat Commission sasa. Sasa itakuwa rahisi watu kuleta mifugo yao na Kenya Meat Commission sasa ikifanya kazi watapata soko. Kando na hiyo pia serikali imeweka ile mpango ya insurance, livestock insurance, ambayo tunataka tu expand ili wafugaji waweze kuinsure mifugo yao wakati tunakuwa na ukame kama huu, badala ya kupoteza. Tuko na ile off taking pia program. Kuna mikakati ambayo tumeweka, sio ya kwamba tumewasahau wafugaji. Asante.
Kuna swali lingine hapa, anaitwa Ndegwa, anasema muulize waziri, is he aware that we are poisoning our kids with powdered milk in our shelves in supermarket and shops?
Hiyo ni tunataka kukiwa na kisa kama hicho aweze kuripoti, sababu hicho ni kisa hatari sana. Lazima itachukua hatua.
Yeah, amezungumzia kuhusu powdered milk. Kuna mwingine pia naye hapa alikuwa ameuliza ghost workers. Huyu anaitwa Edwin Shamir. Hakusema ni wapi, lakini alisema Atea na Melody, muulizeni waziri, je, anajua ya kwamba tuko na ghost workers? Sijui kama anamaanisha katika wizara yako ama hawa ghost workers wako kwa wizara gani?
No, tumekuwa na ghost workers za serikali kuu na hata serikali za kaunti. Wakati kuna governors wamefanya kutumia teknolojia, unapata kwamba walikuwa na ghost workers. So we are aware of that na tunatumia teknolojia kwanza kueliminate hawa ghost workers.
Asante.
Nafikiri tutamalizia hapo. Sina mwingine anasema mwambie waziri Mudaki Amadivu Maziambili amemsalimu sana. Sasa sijui
Amadigu Gali Gamaziamberi, hiyo ni wimbo ilivuma sana kutoka kule Maragoli.
Unajua Ndiye amenitumia akasema ukimwambia hivyo anajua.
Rafiki yangu huyo. Hiyo ni rumba ya Kiluya.
Kuna huu mmoja swali la kisiasa naomba, anauliza, hebu jamani muulize waziri atawania kiti kipi mwaka ujao?
Kwa sasa Kwa sasa mimi ni waziri.
Wewe ni waziri.
Hujajiuzuru?
Vile mnaona I have my hands full. Sifikiri mambo ya siasa sasa. Lakini wakati wa siasa ukifika, wacha tuchape kazi. Wakati wa siasa ukifika, tutajipanga.
Asante.
Kile tu tunaomba ni kwamba uchaguzi ujao uwe wa amani. Na tunataka kila mwanasiasa, awe gavana, awe mbunge, awe MCA, awe nani, tunataka tuhubiri amani, tuwe mabalozi wa amani ili tuwe na uchaguzi wa amani. Sababu baada ya tarehe 9 mwezi Agosti mwaka wa 2022 Kenya itaendelea kuwepo. Jirani yako ataendelea kuwa jirani yako. Sasa sio, isiwe ni mambo ya chuki, isiwe ni mambo ya vita, iwe ni mambo ya wewe kutoa kura yako kwa yule unayompenda bila kumdhuru ama kudhulumu jirani yako.
Asante sana. Ujumbe mwafaka kabisa kutoka kwa waziri. Wakati ambapo kampeni zimeanza, tunasema kwamba kila mtu, tunasema Kenya ni yetu huru, demokrasia idumu, tuheshimiane na tuzidi kuchapa siasa zilizokomaa. Waziri Melody, zindikisha waziri, mfanyie vile ulifanyia wale wengine wageni.
Asante.
Wakikuja ule mkoba uliopatia wengine Usimnyime waziri.
Niliwapa. Nitampa.
Asante.
Nitampa. Sisi, Jambo Kenya tu ndo mgeni ukija ukitoka, unatoka kama umeenda kunywa chai.
Oh, asante. Hapa ni sawa.
Asante waziri.
Kwingine ni utawacha chai.
Hapa sisi tunakuondoa na chai, unaenda ukinywa chai.
Hapa mko sawa.
Kabisa.
Asante, hata siku njema.
Asante.
Sema usikike. Changia sasa katika mjadala wa Jambo Kenya.
Radio Citizen. Chemichemi ya ukweli.
Hii ni Radio Citizen ikiwa chemichemi ya ukweli, radio number 1, na ni saa 2 wakati ambapo Fred Ngetich anatupa muhtasari wa wakati huu na ya hivi punde.
Huu ni muktasari.